إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، بفعل ما أمر وترك ما نهى. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في سننه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة، ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرق عليه شمله ولم يؤته من الدنيا إلا ما قدر له. أيها الناس عباد الله، anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam akizungumzia hali za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kunako dunia hii, akatuambia man kanat al-akhirah, yule ambaye imekuwa akhira, hammahu, ndiyo himma yake, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, atajalia Allah subhanahu wa ta'ala utajiri, qanaa, kutosheka ndani ya moyo wake, wajamaa lahu shamla, na atakusanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake mambo yake, wa atatuhu dunya, na itamjilia yeye dunia, wa hiya raghima, na hiyo dunia ni dhalili kwake yeye. Wa man kanat ad-dunya hammahu, na yule ambaye Imekuwa dunia ndiyo himma yake. Ja'ala Allahu al-faqra baina aynayhi, ja'ala Allahu faqrahu baina aynayhi, atajalia Allah subhanahu wa ta'ala ufakiri mbele ya macho yake. Wafarraqa alayhi shamla, na atavuruga Allah mambo yake. Walam yu'tihi min ad-dunya, na wala hakitamjia yeye katika dunia illa ma qaddara lah, isipokuwa kile ambacho kimekadiriwa kwake yeye. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia maneno hali ya kutuhusia na kutupa muongozo pamoja na kutuasa na tahadhari juu yake, juu ya namna watu walivyo katika dunia. Akawagawa Ar-Rasul alayhi salatu wassalam watu katika aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye kanat al-akhirah hammahu, imekuwa akhira ndiyo himma yake, hatafuti katika dunia isipokuwa kila analolifanya anaweka hakiba kwa ajili ya akhira, na akiangalia akhira, akiliangalia hili litanisaidiaje yauma alqiyama, manfaa yake yako wapi siku ya kiyama. Kwa maana akaipa nyongo dunia, akaitafuta akhira kwa nguvu zake zote, ndio himma yake. Mtu huyu alifahamu na akaelewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atosha kuwa ni mwenye kutoa riziki, hapaparishi huyu na maisha. Akatulizana katika jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa aliisoma aya ya Allah, akaielewa aya ya Allah alipotangaza Allah, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kugawanya riziki pekee, amelisimamia jambo la riziki, tena mwenye nguvu iliyo imara. Hatetereki Allah, hayumbishwi Allah katika jambo la kugawa riziki kwa waja wake. Kila mmoja katika viumbe vyake amejikalifishia Allah subhanahu wa ta'ala kumpa riziki yake. Na aya hii ilitangulia kabla yake juu ya jambo la kuitangaza tauhid, kutangaza jambo au lengo la kuumba wanadamu. Akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, na sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi, sitaki kutoka kwao riziki wala sitaki wao wanilishe mimi. Kisha Allah katangaza, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala alipotaja aya hizi akaweka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni hadithu al-Qudsi aliyopokea al-Imam Tirmidhi na akaisahihisha al-Allamatu al-Albani, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake, ya ibn Adam, ewe mwana wa Adam, tafarragh liibadati, faraghika wewe, tumia muda wako mwingi katika jambo la kuniabudia mimi. Acha Yale ambayo yatakushughulisha na ibada, tafarragh liibadati amla sadraka ghinan, nitajaza kifua chako utajiri, nitakutosheleza mimi Mola wako, wa asudda faqrak, na nitauzuia ufakiri wako. Wa illa taf'al, usipofanya hivyo, amla yadaika shughul, nitakujazia mikononi shughuli nyingi, walam asudda faqrak, wala sitafunga na kuzuia ufakiri. Kana kwamba Allah anatuambia riziki ni ya kwangu, mimi ndo ninagawa riziki, muabuduni Mola wenu ambaye ndiye anayewaruzuku. Kwa hadithi hii na aya hizi wakafahamu waumini, wakaitafuta akhira, kwa kuwa Allah ametuambia wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wama min dabba wama min makhluqin yadubbu ala wajhi al-ard, hakuna kiumbe chochote ambacho kitatembea juu ya uso wa ardhi hii aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala, mahma kana, yeyote atakayekuwa, illa takallafa Allah, isipokuwa amejilazimishia Allah, amejiwajibishia Allah birizqihi tafaddulan an, kumruzuku huyo. Hizi ni fadhila zitokazo kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yatosha muumini akawa na quwwatu tawakkul kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akafaraghika na ibada. Mtu huyu aliyeelewa haya na akafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaruzuku, akaitafuta himma yake akhira na akaiacha dunia. Hakushughulishwa na dunia, akashughulishwa na akhira, kutafuta radhi za Mola wake, kwa kuwa anafahamu hata mnyama ambaye hawezi kujiwekea hakiba, wa ka'ayyin min dabba la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah anatuambia wangapi katika wanyama ambao hawawezi kujiwekea hakiba kwamba hichi cha leo, hichi cha kesho, ila Allah anawaruzuku. Pamoja nani pia Allah anawaruzuku. Haya waliyafahamu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaitafuta akhira na wakafahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia Rasul katika hadithi ambayo amesimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim, innakum law tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli larazaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Lau kama nyinyi ingelikuwa kweli munamtegemea Allah haki ya kumtegemea, ingeliwaruzuku Allah kama vile ambavyo anawaruzuku ndege. Anatoka asubuhi ndege hali ya kuwa ana njaa, taghdu khimasa ay jai'a wa taruhu bitana, akirudi hali ya kuwa amejaza fuko lake la chakula. Alimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa walipoelekea akhera, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah akajalia utajiri, kukinai, kutosheka na kile ambacho amekikasim Allah, kwa kuwa wanafahamu kwamba Allah amegawanya riziki kwa aina mbili, kuna arrizqul am wa rizqul khas. Ama rizqul am hatotoka, lazima ataingia. Arrizqul khas ni riziki ya kupewa ilmu, iman, tauhidi, aqida. Hii Allah huwapa awatakao. Lakini arrizqul am ni chakula, mali, uhai, uzima.
Hili humpa Allah akiwa muumini, akiwa kafiri, akafahamu Allah kamtosheleza. Ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, Allah kajalia kutosheka kwenye moyo wake. Lakini si hilo tu, wajamaa lahu shamla, Allah kamkusanyia mambo yake. Dunia ameiwacha, hakuharibikiwa, Allah kamkusanyia. Lakini dunia hii wa atathu ad-dunya wa hiya raghima, ikamjilia dunia hali ya kuwa ni dhalili. Dunia ikawa inamtukuza yeye, siyo yeye aitukuza dunia, kwa kuwa aliiwacha dunia akitafuta akhira. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, qala alayhi salatu wassalam, waman kanat ad-dunya hamma, na yule ambaye dunia imekuwa ndiyo himma yake, ja'ala Allahu faqrahu baina aynayhi, amejalia Allah subhanahu wa ta'ala ufakiri mbele ya macho yake, wafarraqa alayhi shamla, na akavuruga Allah mambo yake, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lah, na wala hakitakuja katika dunia isipokuwa kile ambacho kimekadiriwa. Huyu ni aina ya pili ya mtu ambaye huyu akachagua dunia, akaamka asubuhi akiitafuta dunia, akiitafuta wingi wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumewashughulisha mno atakathur, kutaka wingi, imma wa mali au ni wa vyeo au wa chochote katika mambo ya dunia, kumewashughulisha mno, kumewashughulisha wazee, kumewashughulisha watoto wao, wakawatia katika dunia, wakasahau akhera, wao wenyewe na familia zao, wakaishi maisha fulani ambayo hakuyaweka Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuyafunza hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akitokea mtu akawarejesha katika usawa wao, humuona yule ni mshamba wa kupitukia, amepitwa na dunia, hakuendelea. Kila mmoja ameshughulishwa kutafuta dunia yake, akaisahau akhira. Lakini fahamuni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tayari alikwisha zungumza, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yule ambaye anaharakisha dunia, akipambana kuitafuta dunia, anapotoka asubuhi hawazi zaidi ya atapata kipato kipi, kwa wingi gani, mtoto wake amsomeshe maarifa gani, afikie kiwango fulani, apokee mshahara fulani, ili baadaye arejeshe fadhila. Ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Allah anawaambia huko duniani tutamharakishia na kumpa dunia kiwango tukitakacho kwa yule tunayemtaka sisi. Kila kitu kimeandikwa, hakuna ziada utakayoipata zaidi ya ile ambayo alituambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Akatutajia maumbile ya mwanadamu tokea yumo tumboni mwa mama yake, kisha mwishoni akatuambia fayursalu ilayhi malakun, atatumiwa huyo aliye tumboni mwa mama yake malaika, wa yu'maru, na ataamrishwa malaika huyo bikatibi arba'i kalimatin, amuandikie mambo manne.
Miongoni mwa hayo rizquhu, riziki yake ilikushaandikwa tokea tumboni mwa mama yako kwamba wewe utaishia hapa, utakomea hapa, hautazidi zaidi ya hapa, katika mali, chakula, vinywaji na yote hautazidi. Ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha. Kisha huyu bwana aliyesahau akhira akashughulishwa na dunia, tutaijalia kwake yeye jahannam, ataingia madhmuman ay maluma, mwenye kulaumiwa, madhura ay matruda min rahmatillah, akilaaniwa na kuondoshwa katika rahma za Allah. Kwa nini? Aliitafuta dunia kaisahau akhira. Na huo ndio wingi wa Waislamu wa sasa, ni Uislamu wa majina, wasiofahamu Uislamu wao, wasiofuatiliza Uislamu wao. Wao kama wanafanya ibada basi ni ya sala, kwa kuwa wingi wa watu muda wa kazini wa sala ya adhuhuri hutoka kundi la wenzake, wafanyakazi wenziwe wanatoka na yeye hutoka na wao, kwa kuwa anaona aibu, lakini swala yake haifahamu, ameshughulishwa na dunia yake. Waman arada al-akhirah, na yule ambaye amekusudia akhirah, wasaa laha sa'yaha, na akaifanyia juhudi, wa huwa mu'min, na hali ya kuwa ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, hao ndio ambao juhudi zao zitakuwa zenye kulipwa na kushukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wameitafuta akhira na wakaiacha dunia. Kisha Allah akatuambia kuhusu hii dunia, usiwe na hofu, kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura. Hawa tunawapa wanaotafuta dunia, tunawapa kwa kiwango tukitakacho, wanaotafuta akhera tunawapa kwa kiwango tukitakacho, na vipawa vya Mola wako havizuiliwi. Lakini undhur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Hebu angalia namna gani tunavyowafadhilisha baadhi yao kwa baadhi yao. Hawa wana maisha mazuri, hawa wana maisha mabaya ndani ya dunia. Hebu angalia, pamoja na yote hayo, fadhila za akhera, daraja za akhera ni bora kwako wewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini kimewashughulisha? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mumeathiriwa zaidi na maisha ya dunia. Shilingi inatupeleka mbio tukaisahau akhira. Wallahi alazim, utakwenda kuposa kwa binti ambaye unafika naye, baba mzazi anakwambia huyu hajamaliza kusoma, subiri amalize digrii, amalize na master. Kwa ajili ya nini? Apate mshahara mkubwa mtoto wake. Lakini hajali ule mukhalata, mchanganyiko unaopatikana wa binti yake na wanaume huko vyuoni, kwa sababu ya discussion na vitu vingine, wala hajali wala haogopi. Lakini asiozeshwe, kwa kuwa akiozeshwa ataharibiwa maisha, malengo yake hatayatimiza. Nini kimewashughulisha? Shilingi ambayo waitumia inamalizika, au mnaona watu wengine wanavyo, nyinyi hamna, mnatafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimaliza kila kitu. Anatuambia, idha raaita Allah, ukimuona Allah subhanahu wa ta'ala, yu'ti, anampa, al-abda, mja, min ad-dunya, katika dunia, ala maasi, pamoja kwamba mtu huyu ana maasi, ma yuhibbu, anampa vile ambavyo anavipenda, fa innama huwa istidraj, hiyo ni istidraj. Allah anampururia, Allah anampururia. Kisha akasoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, falamma nasu ma dhukiru bih Fatahna alaihim abwaba kulla shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Zama waliposahau yale ambayo wanakumbushwa kuhusu akhira, tuliwafungulia kila milango ya mali, tukawapa istidraj, tukawapa. Walipofurahia waliopewa, tukawakamata ghafla. Tahamaki, wamekatikiwa, wamekata tamaa, hawana pa kukimbilia. Tumetakiwa sisi tutafute akhira. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta wewe kwa kile ambacho Allah amekupa nyumba ya akhira, usisahau nasib, sehemu ndogo ya dunia. Hujakatazwa kutumia mali yako kwenye dunia, lakini muda wako, mali yako, maisha yako yote yatoe kwa ajili ya akhira. Ifahamu akhira yako, usiathiriwe na dunia alfania, inamalizika. Hakuna atakayefika miaka 500, 600, 700. Hayo yalipita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusu umma huu, a'maru ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu dhalik. Umri wa umma wangu ni miaka 60 mpaka 70, na ni wachache watakaovuka hapo. Umejiandaaje na akhira? Waitafutaje akhira? Acha, sema basi, rejea kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, ili akudiriki Allah hali ya kuwa wewe una mafungamano mazuri na Allah, na usije ukakutwa na Allah katika maasi, kwa kuwa Allah akikudiriki katika hali hiyo ni hali mbaya sana tukakutwa nayo. Jitahidi kuitafuta akhira kwa namna yoyote. Allah amekupa vitu, amekupa jah, cheo, tafuta akhira kwa cheo chako. Allah amekupa mali, hajakupa cheo, tafuta akhira kwa mali yako. Allah amekupa quwwatul badan, nguvu za kiwiliwili, itafuta akhira kwa nguvu zako za kiwiliwili. Allah amekupa ilm an-nafi', itafuta akhira kwa kutumia nguvu, kwa kutumia ilmu yako. Man arada wa man arada an yuzahzaha 'anil nar ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، رواه مسلم. Yule ambaye anataka aepushwe na moto na akaingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, yamjilie mauti yake hali ya kuwa na muamini Allah na siku ya mwisho, ana mafungamano mazuri na Allah subhanahu wa ta'ala, na aache haya. Narejea tena, yule ambaye ataitafuta akhira Allah atamsahilishia mambo yake, na yule ambaye atajifunga na dunia ataona kila alichokusanya hakijamtosha, kila akifanya biashara haimtoshi. Ndiyo wizi, kukopa mikopo ya riba kwa sababu hakimtoshi. Farraqa alayhi shamla, Allah atampasulia mambo yake. Lakini kadhalika walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara la, hakitamjia katika dunia isipokuwa kilichokadiriwa. Walhamdulillahi rabbil